Naam, mtazamaji, kwenye hii taarifa ambayo leo inafahamika kuwa ni siku ya kina baba ulimwenguni, ni kwamba maisha hayaji na mwongozo wa maagizo, bali tumaini la baba mzuri. Maelezo zaidi ni katika taarifa hii ambayo imeandaliwa na mwanahabari wetu.
Katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi, mahali pa kujumuika na familia na pia kutuliza fikra. Hapa tunakutana na Mike Jemonge. Amechukua fursa ya kujumuika na familia yake.
Tuweze angalau kuhamasisha kila mmoja tujuliane hali. Si lazima bibi yangu ama mamangu ani wish happy Father's Day.
Hatua chache kutoka hapa tunakutana na Hesbon ambaye pia ni baba.
And I think for me as a father today, I'm very happy because I've been celebrated by my wife and my two daughters. And I want to encourage fathers outside there that this is a special day to remind you that the best gift you can give your sons and daughters and your entire family.
Mabinti zake wakionyesha furaha ya kujumuika naye. Tunapata maoni kutoka kwa kina dada kuhusiana na nafasi ya kina baba katika maisha yao.
My father is a good father because he likes providing for us. He's very kind and I've loved him as a father.
My dad is important to me because, I mean, if it weren't for him, I wouldn't be here.
Na licha ya kuwa siku ya leo ni ya kuwasherehekea kina baba, kwa kina baba wengi kama vile Mike na Hesbon ni siku ya kawaida tu ya kujumuika na familia.
Kila mtu ambaye ni dad, anaitwa dad, I feel appreciated, aji accept venye alivyo, hata maisha ikiwa ngumu.
Kuwa baba ni kuwajibika na kukabili maisha kwa ujasiri na matumaini.
Nataka nichukue nafasi hii katika hii siku ambayo ni siku ya kusherekea akina baba duniani, nipongeze wanaume wote wa hapa Maragua, wanaume wote wa Murang'a, wanaume wa Kenya, wanaume wa dunia nzima kwa kazi nzuri, kazi ngumu ya kuwa baba.